Kama wizara tumeweza kupatwa na shida sana kulingana na mgomo huu wa wauguzi ama wale wahudumu wa afya, lakini pia kama serikali tumeweza kutoa ama kufanya kuchukua hatua fulani ili tuweze kuona kwamba huduma imerejea katika hospitali hizi zetu zote za kaunti hii yetu ya Vihiga. Lakini tumepata kwamba kuna ile blame ama ile tunaweza kama department ama kama idara tumeweza kulaumiwa kwa ile hatua tumechukua, na hatua ambayo imechukuliwa ni kwamba kuna wale viongozi kadhaa ama wale wafanyakazi kadhaa ambaye tumewaweka kwa suspension. Hao wafanyakazi kuna sheria ambayo inatukubali kwamba iwapo utapatikana kuna zile matakwa hujaweza kutimia, basi serikali ama mwajiri anakubaliwa kukuweka kwenye ile tunasema kukaa kando kwanza ili uchunguzi ufanywe. Na kwa sasa wameweza kuwekwa kando kidogo kwa muda, na haimaanishi kwamba wameweza kuhukumiwa. No, it has to be ile procedure ambayo itafuatwa kulingana na human resource procedures and manual. Kwa hivyo tumeweza kupata pia lawama kutoka kwa viongozi wetu wa jimbo hili kwamba labda tunalenga mtu kivyake ama kabila. Haya ni matamshi ambayo ni ya huzuni zaidi. Idara ya afya ndio idara ambayo imekumbwa zaidi, na sasa sisi hatuwezi lenga mtu wowote ama daktari wowote. Hawa ndio wafanyakazi ambaye wataweza kutusaidia kama idara ndio tuweze kuleta mabadiliko katika jimbo hili letu la Vihiga kwa idara ya afya. Sasa tumeweza kupata ile matamshi ambayo yanasema kwamba tumelenga viongozi ama madaktari kadhaa wa kadhaa, na hii imeweza kutufanya kama kaunti tuweze kujilaumu, kwa sababu sisi kama serikali tunatoa huduma kwa kila mtu, na pia wale ambao wameweza kuajiriwa hawajaajiriwa kikabila ama kisehemu. Hapana, sisi wote tumeweza kuleta huduma pamoja, haijulikani unatoka wapi. Kama ni daktari ameweza kutimia kama daktari, kama ni director ameweza kuhitimu kama director, hajahitimu kulingana na sehemu ambayo ametoka. Kwa hivyo lazima tungeweza kuwaomba wanasiasa ama viongozi wetu ambaye tuko na heshima sana kwao, kwamba kama serikali hatuwezi lenga mtu fulani ama kiongozi fulani. Hapana, tunaomba kwamba wale ambao wameweza kuwekwa ama wamepata kupata ile barua ya kuketi kando kidogo, ndio uchunguzi ifanyike. Wakipatikana wako sawa na kazi iendelee, basi wataweza kurudi kikazi. Lakini ni huzuni kubwa kwamba kama serikali ama kama idara ya afya tunaweza kulaumiwa kwa mambo kama haya. Tunawaomba wananchi wetu wa Vihiga kwamba kwa sasa kuna zile huduma ambazo zinatolewa na kuna zile huduma ambazo hazijaweza kutolewa kulingana na mgomo huyu. Tumeweza kupoteza maisha ya wagonjwa, tumeweza kupoteza wale wamama ambaye wale wajawazito, tumeweza kupoteza pia wale walikuwa kwa mashine ya dialysis, ile kidney failure. Haya si mambo ya kusema tutalaumu mtu wowote, lakini kama serikali kuna mpangilio wa kufanya jambo ambalo tumefanya na tumeweza kufuata sheria Na hiyo Human Resource Procedure and Manual inasema kwamba kama uko kwa ofisi na kuna yale ambayo mwajiri anafeel ama anasikia haujatimiza, basi atakuweka kando ndio aendelee na uchunguzi. Haimaanishi tumeweza kulenga mtu au kabila fulani. Kama utakapokosa kuja kazini kwa muda fulani, mwajiri employer anakubali kukuuliza, na ndio maana tumeweza kutoa show cause. Show cause inasema kutoka tarehe 16 mwezi wa Machi mpaka sasa, eleza tu umekuwa wapi. Hiyo ndio show cause letter. Mpaka sasa, sasa tumeingia Mei, umekuwa wapi? Na show cause inasema wewe pia uko na haki. Kama pia waajiriwa wako na haki kikatiba na kisheria kusema kwamba nimekuwa mahali fulani. Sisi kama Vihiga, kulingana na mgomo ambayo ulifanyika Novemba na Disemba mwaka uliopita, kuna ile matakwa tayari tulikuwa tumeweza kutimiza kama county, kando na kaunti zingine 46. Moja ni kama kutoa madaktari kwenye contract na kuwaweka kwenye permanent and pensionable. Hiyo kama county tumetimiza, na madaktari watawaeleza. Hiyo tayari tumeweza kufanya. Ambayo imechukuliwa sio mimi kama waziri, na sio wale ambao wanalengwa, ama sio wale ambaye nasikia wakisema ni nani na nani. Hapana. Serikali ikitoa mwelekeo huwa ni yote. So baraza la mawaziri ndio limetoa decision kama hiyo, kwamba kwa sasa sababu ya services na nini katika hii sehemu zetu za huduma, kwa sasa hili ndio mwelekeo, hii ndio mwelekeo. Na sasa sio mtu binafsi anaweza keti na kutoa mwelekeo kama huo ambaye nimesema.